Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bwana Mjeshi kutoka Timamu na Mr Beneficial. Mambo vipi Bwana Mjeshi?
Bana, good good kabisa.
Beneficial, uko poa?
Niko fresh sana.
Comedy yenu ilianzia kwenye Instagram kwa kushuti short video clips na vitu kama hivyo. Lakini tukaona pia vijana wengi wamekuja kufanya. Hii iliwasumbua kidogo kwenye career yenu ya kuigiza zile clips za Instagram.
No, si kikubwa tunachoona kwamba tumefurahi kwamba tumekuwa na wafuasi wengi. Ina maana kama ingekuwa ni dini saizi ingekuwa tayari sisi ni wale wazee wa kanisa. Unajua, kwa tunashukuru sana kwa kitu ambacho kime happen. Kikubwa tunachoangalia wafanye kwa userious, yani wafanye kama kazi, wasichukulie tu kama the blah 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 inalipa. Wakifanya serious kunalipa. Kwa hiyo tunapenda kunavyoona wanakuwa wengi, tunapata changamoto zaidi kukaa, kuumiza kichwa, kubuni. That's good. Yeah.
Pia zile clips zimewahi kuletea matatizo yoyote mushkeli kwenye career yenu kwa ujumla?
Hapana, hapana. Hazijawahi kutuletea matatizo yoyote. Yeah.
Na mmetoka sasa kwenye comedy kidogo, mna movie yenu ambayo tuliona mli introduce na vitu kama hivyo. Mmeacha kufanya comedy?
No, hatujaacha kufanya comedy na kama unavyoona wiki hii tumefuruliza, si ndio bwana Masai?
Yeah. Na bado zinakuja.
Na bado zinakuja, lakini kila kitu lazima tukipe time, unajua eh? Kwa nini tunasema hivyo? Tunahitaji kukua, tunahitaji kwenda international zaidi. Kwa hiyo kama tunahitaji kwenda international zaidi lazima tu focus, unajua eh? Kuna vitu vikubwa na vya kuumiza kichwa. That's why tukakaa chini tukasema no, tunaweza tukawaonyesha watu pia kwamba tunaweza kufanya movie, wasitudharau wakatuchukulia tu kwamba sisi ni wasanii wa Instagram. No, tunaweza kuact mzee.
Mnazungumziaje comments za Instagram, zile negative comment kwamba mmeishiwa idea na vitu kama hivyo?
Ya, zile tunazipenda sana. Miongoni mwa watu ambao wanazipenda mimi wa kwanza.
Na mi nadhani ni kitu ambacho kama tusingefanya wasingeona, na kama wasingeona wasinge comment.
Yeah.
That means wanatufuatilia and that's good.
Yeah.
Na kwenye maisha usitegemee kila kitu kikawa sawa, kikawa tiki, kuna kosa, and that's why maisha yapo. Kwa hiyo mi nadhani inatusababishaga tufanye mambo mengine mengi sana makubwa.
Mr Beneficial, kutajua Masai inakusumbua kwa namna yoyote ile? Ero.
Hapana, yani tena kwanza inanipaga ulinzi kwa sababu unajua Masai wanaogopeka sana, ni watu ambao wanaonekana namna fulani. Kwa hiyo mimi watu fulani nakuwaga nimejitenga nao sana. Kwa hiyo inanisaidiaga, inanisaidia. Yeah.
Okay, comedy inakufanya usiperform vizuri shule. Hili kuna ukweli wote juu ya hili?
Hapana, sidhani na sijawahi kushindwa shule kwa sababu ya comedy. Na zaidi sana imezidi kunipa channels nzuri kimaisha kwa kitu ambacho nakisomea, pia napata exposure nzuri kwa watu wanakutana na mimi na wananijua zaidi vizuri. Yeah.
Ukimya wa Mama Ashura umesababishwa na nini pia? Maana tumuone sasa hivi pia ukimya wake umesababishwa na nini?
Yeah, nikilizungumzia mimi labda swala la Mama Ashura. Actually unajua kila kampuni ina utaratibu wake. So Mama Ashura yupo. Ikifikia wakati wa kurudi kwenye game atarudi. Ila kuna utaratibu tu upo, kuna vitu kadhaa anafanya, basi vikiisha atarudi.
Kwenye movie yenu mpya ambayo inakaribia kutoka yupo pia?
Yep, yupo.
Ameigiza kama
Ikitoka utaiona. Yeah.
Yeah.
Yeah. Bana, tunashukuru sana ndugu yangu.
Yeah, hamna noma sana.
Asante sana.
Asanteni.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.